Mwenyekiti wako wa kijiji au mtaa ndio mtu ambaye ni chachu wa maendeleo pale kwenu. Matatizo yenu yeye ndo anatakiwa ayafikishe ngazi za juu. Lakini sio hivyo tu, mapato yenu na matumizi lazima awasomee. Wote mmeona kuna wenye viti wameshindwa hata zoezi la kusoma mapato na matumizi. Kweli si kweli? Sasa mabadiliko ni sasa. Huwezi kupiga kura bila kujiandikisha. Ninawasihi wote, tukimaliza hapa tuende tukajiandikishe. Na kwa wanavyuo wote pale chuoni ulipo, kitongoji kile au mtaa ule, ni sehemu ambayo unatakiwa wewe ujiandikishe. Watu wengi wanapenda kufuata deadline. Sema deadline. Deadline. Wanasubiri ile siku ya mwisho kabisa ndo anajaa kujiandikisha, alafu anaanza kulalamika waongezewe muda. MPWAPWA anajua sisi ni wazungu, tunakwenda na muda, au sio? Yaani sisi amna tarehe 15 tu tumeshamaliza kabisa, au mnasemaje? Tusisubiri tarehe 20 tukajiandikishe leo. Wakishindwa kutumaliza leo, tunaamkia kesho, kesho kutwa, ndani ya siku 3 tu tumemaliza. Mnasemaje? Tusisubirie deadline. Kampeni yetu inaitwa Mshtue Jirani Yako. Sema mshtue jirani yako.